Amma mawdu'u khutbatina alyawma عنوانها يقول ahamiyatu al-amni. Ndugu zangu Waislam, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia umuhimu wa amani. Naam, innana alyawma sanaishu ma'a akbari ni'am. Leo tutaishi na ile neema kubwa kabisa kulikoni neema zote. Maa ahammi ni'amillahi alaina, tutaishi na ile neema muhimu aliyotujalia Mola wetu kuliko neema zote. Sanaishu maa alhayati kulliha, leo tutaishi na maisha yenyewe kwa ujumla. Wa maa ladhati alhayati, leo tutaishi na ule utamu na ile ladha ya maisha yenyewe. Nahnu alyawma sanaishu maa aghla alashya, leo tutaishi na ile kitu iliyokuwa ghali kulikoni vitu vyote duniani. Leo tutaishi na ile zawadi yenye thamani kulikoni zawadi zote ulimwenguni aliyotutunuku Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala wahiya ni'matul amni wal aman, na hiyo si nyingine ni neema ya amani na utulivu. Alyawm uridu an aqula lilalami kulli, leo nataka kuisemesha ulimwengu mzima. Leo nataka kuambia walimwengu wote kwa ujumla. Wa aqula liman la ya'rif alislama, leo nataka kuambia wasioujua vizuri Uislamu kuwa inna alislama dinul amni wal aman, Uislamu ni dini ya amani, na Uislamu umeagiza amani, na Uislamu umefundisha utulivu na upendo baina ya viumbe. Undhuru ila ismihi awwala, kwanza kabisa tazameni jina lenyewe Al-Islamu, Uislamu maana yake amani, maana yake usalama, maana yake utulivu, maana yake unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, dinuna dinu salam, dini yetu ndugu zangu Waislam ni dini ya amani. Wa rabbuna min asmaihi assalam, Mola wetu ambaye sisi tumeagizwa kumuabudu, jina lake miongoni mwa majina ya Mola wetu katika yale majina 99 anaitwa Assalam, yani yule mwenye amani, mwenye kupenda usalama na mwenye kupenda amani. Bal tahiyatuna hiya salam. Hata ukitazama maamkizi yetu sisi Waislamu, tunapokutana, tunapoamkiana, tunaposalimiana, salamu yetu, maamkizi yetu ni amani. Ndugu zangu, assalamu alaikum, maana yake amani ya Mola iwe juu yenu. Hebu angalieni hii dini ya ajabu kabisa. Jina la dini yenyewe ni amani na usalama. Miongoni mwa majina ya Mola wetu assalam, yani amani na usalama. Salamu yetu tuliyoagizwa, maamkizi yetu tuliyoagizwa tuamkiane ni kutakiana amani na utulivu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Waljanna allati a'addaha Allahu lana hiya dar salam, na hata pepo ambayo tumeahidiwa sisi Waislamu kwa wale watakaojipinda katika ibada, kwa wale watakaomcha Mola ukweli wa kumcha, pepo tulioandaliwa inaitwa Darus Salam. Lahum fiha Darus Salam, ni nyumba ya amani. Wa nahnu alyawma naishu fi dari salam, nasi tunaishi ndani ya jiji hili la Dar es Salaam. Fa'arun alaina an nakuna sababan lizazaati al-amni wal aman, ni aibu kwa umma wa Kiislamu, umma ambao dini yao jina lake ni amani, Mola wao jina lake ni amani, salamu yao ni amani, mtume wao miongoni mwa majina yake mwenye kusifika. Pepo walioahidiwa ni ya amani, na tunaishi ndani ya jiji la amani. Ni aibu kwa Muislamu kuwa chanzo cha kuvunja amani katika ardhi na katika ulimwengu. Ikhwata alislami wal iman, fama maana kalimatu al-amni wal aman? Nini maana ya neno la amani? Ni neno la Kiarabu amani. Tafsiri yake tumaaninatu nafsi wa zawalu lkhawfi, ni kupata utulivu wa nafsi na kuondokewa na hofu na uoga. Ndiyo maana ya amani. Isma' ma'i madha yaqulu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam an muzazii al-amni fil balad. Sikilizeni ndugu zangu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini juu ya wale ambao kazi yao ni kuvuruga na kuharibu utulivu na amani katika nchi. Hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi ya daraja ya kwanza inayofahamika kwa jina la muttafaqun alayhi, hadithi iliyokubalika na iliyopokelewa na mabingwa wa mapokezi wawili, Imamu Bukhari na Muslim. Anasemaje mtume wetu Muhammad? Anasema, man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashukka asakum au yufarriqa jama'atakum faqtuluhu, atakaye kujieni akawakuta mna amani ya kutosha, akawakuta mna masikilizano ya kutosha, akawakuta mna utulivu, akawakuta mna ushirikiano, akawakuta mna upendo, akataka kugombanisha baina yenu, akataka kuvuruga baina yenu, akataka kuwaharibia umoja na mshikamano na utulivu wenu, Mtume Muhammad anasema huyo mshughulikieni. Kuonyesha kwamba hii ni jambo kubwa kabisa. Idhan falislamu dinul amni wal aman. Kwa hivyo ndugu zangu, asiwadanganye mtu, Uislamu ni dini ya amani. Alislamu dinul istiqrar, Uislamu ni dini ya utulivu. Alislamu dinu rifqi, Uislamu ni dini ya upole. Alislamu dinu rahmati, Uislamu ni dini ya huruma. Alislamu dinu samaha, Uislamu ni dini ya kusameheana. Hebu sikiliza mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Ametufundisha sisi umma wake, ametufundisha sisi wafuasi wake ya kuwa kila siku tunaposali ndani ya sala zetu, katika kikazi chetu cha mwisho cha at-tashahhud, at-tahiyat, Tumuombe Mola atupatie usalama na amani. Au tukishamaliza ibada yetu tukatoa salamu, akasema muombeni Mola amani. Na ndiyo maana tunasema Allahumma anta salam, ewe Mola wewe ndiyo salama, wewe ndiyo amani na mletaji wa amani na usalama. Wa minka salam, na usalama hutoka kwako. Wa ilaika yaudu salam, na usalama hurudi kwako. Fahayina rabbana bisalam. Tazama, anatuagiza tumuombe Mola wetu daima atujalie amani na utulivu katika makazi yetu, katika ardhi yetu na nchi yetu kwa ujumla. Na si hilo tu ndugu zangu, Abu Talha sahabiyun jalil, Talha ibn Ubaidillah anasema ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sunna zake, miongoni mwa mienendo yake, miongoni mwa sera zake, miongoni mwa system zake, kila mwezi unapoandama alikuwa akimwomba Mola mwezi ule mpya ulioandama kwake na kwa walimwengu kwa ujumla, kuwa akiomba uwe ni mwezi wa amani na baraka. Na ndio maana akishautazama mwezi mchanga pindi unapoandama anasema Allahumma ahillahu alaina bilyumni walimani wassalamati walislami, ewe Mola tunakuomba ujalie mwezi huu mpya uliokuja kwetu, ulioandama juu yetu, ujalie uwe wenye baraka kwetu na ujalie uwe wenye usalama kwetu. Tazama, huu ndio Uislamu na huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, watu wametofautiana kuhusiana na furaha ya dunia ni ipi. Wanadamu wametofautiana, furaha ya dunia ni ipi? Maisha bora ni yapi? Wapo waliosema maisha bora kuwa na pesa, kuwa na mali. Wengine wakasema hapana, maisha bora, furaha kubwa kabisa ya dunia, Mungu akunyime kila kitu, lakini akupe afya njema tu. Na wako waliosema hapana, maisha bora kuenjoy katika maisha ni kumpata umpendaye. Na wako waliosema hapana jamani, maisha bora kuwa na cheo. Wengine wakasema maisha bora kupendwa na watu. Wengine wakasema ni umaarufu, ni usuperstar. Lakini akatokea mmoja akasema, atakayejaliwa mambo matatu, huyo ndio ameenjoy maisha, huyo ndiye aliyepata furaha ya maisha, huyo ndiye aliyepata kila alichokitaka katika ulimwengu. Ni yapi? Akasema kwanza upate amani na utulivu kuanzia na katika nafsi yako mpaka katika nchi yako na ardhi yako. Na jambo la pili, siha njema. Na jambo la tatu, mali. Ukipewa amani na afya njema na pesa, wewe umefanikiwa katika maisha. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu tumsikilize naye anatuambia nini maisha bora ni yapi. Tena hadithi ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika mujalladi wa pili, hadithi nambari 4141. Ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika As-Sahiha hadithi nambari 2318. Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayejaliwa katika nyinyi ameamka akawa ana amani ya kutosha katika familia yake, Katika eneo lake, katika makazi yake, katika nchi yake, katika dunia yake. Muafa fi jasadihi, kisha amejaliwa usalama na afya katika mwili wake. Indahu quta yaumihi, na amejaliwa chakula cha siku yake. Atakayejaliwa mambo matatu, anatuambia kiongozi wetu Mtume Muhammad, atakayejaliwa amani na akajaliwa afya njema na akajaliwa akapata chakula chake cha siku, fakaannama hizati dunya lahu bihadhafiriha, huyo ndiye aliyepewa dunia yote, huyo ndiye aliyekusanyikiwa na kukusanyiwa na dunia yote. Tazama ndugu zangu, mtume wetu anavyojua umuhimu wa amani. Anasema maisha bora, kitu cha kwanza kabisa uwe na amani, kitu cha pili uwe na afya njema, na kitu cha tatu upate chakula chako cha siku. Atakayefanikiwa hayo, huyo ni zaidi ya mfalme katika ulimwengu huu. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, innal amna ni'ma kabira la tuqaddaru bithaman, hakika ya amani na utulivu ni neema kubwa mno katika neema za Mola, haiwezi kufananishwa na kitu chochote, haiwezi kuthaminiwa kwa kitu chochote. Kitu chenye thamani nambari moja ulimwenguni ni Mola kukujalieni kuwa na neema ya amani. Falaula al-amnu lamastata'na salata fil masajid, lau kama amani usingelikwepo tusingeweza kukusanyika katika majumba ya ibada, tusingeweza kuja kuswali katika misikiti mara tano kwa siku, na tusingeweza pia hata leo siku ya Ijumaa kuwa pamoja kutekeleza ibada hii kubwa kabisa ya Kiislamu ya sala ya Ijumaa. Wala hata alkhuruja ila alaswaqi liqadai hawaijina, lau kama amani haipo, kama hakuna amani, hatuwezi hata kwenda masokoni, hatuwezi hata kwenda madukani, hatuwezi hata kwenda masupermarket, hatuwezi kwenda kukidhi haja zetu, kwenda kununua mahitaji yetu. Naam, la faidata fil hayati idha fuqida fiha al-amnu, maisha hayana faida ikiwa haina ndani yake amani. Wala faidata fi tijarati maa faqdi al-amni wal amani, hata biashara hazina faida, haina baraka ikiwa eneo lile halina amani. Wala faidata hatta fi sihhati inda faqdi al-amani, hata afya yetu au afya zetu au afya yako njema haitokuwa na faida kwako, haitokuwa na maana tena afya yako njema ikiwa huna amani katika maisha yako. Wala rahata fil ibadati idha kana laysa hunaka aman, hata ibada itakuwa haina raha ndani yake ikiwa hakuna amani mbele yetu na hatuna amani katika maisha yetu. Sikiliza Allah anasemaje katika Suratul Hajji aya ya 40. Allah anasema walaula daf'u Allahi nnasa ba'dahum biba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kathira. Na lau asingelikuwa Mola asingewakinga watu kwa watu, Mola asingetuletea utulivu, Mola asingeliwazuia baadhi ya wapenda shari dhidi ya wenzao, Lahuddimat sawami'u, basi hapana shaka yangelivunjwa mahekalu, wa bi'un wa salawatun, na yangelivunjwa makanisa, na yangelivunjwa nyumba nyingi za ibada, wa masajid yudhkaru fiha smullahi kathira, na misikiti ambamo jina la Allah hutajwa kwa wingi ndani yake. Ni aya ya Qur'ani iliyotaja majumba kadhaa ambayo ndani yake hutekelezwa ibada mbalimbali. Kama utakuwa una mashaka na nukuu yangu hii, katazame katika Suratu Al-Hajj aya ya 40, uende ukajionee mwenyewe. Mola anasema lau asingewazuia baadhi ya wenye kuvuruga amani, hata ibada isingesimamishwa katika maeneo mbalimbali ya ibada. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, inna alalama alyawma yashku an faqdi alamni wal aman, dunia leo inashtaki, dunia leo inalalamika, dunia leo inapiga makelele kutokana na ukosefu wa amani katika dunia. Wa faqdul amni alama min alamati saa, na ukosefu wa amani katika dunia yetu hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Msikilize mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotwambia, la yatiyanna zamanun ala nnasi la ya'lamu alqatilu fima qatala walmaqtulu fima qutil, zitafika zama kwa watu kutakithiri mauaji, vurugu itaenea, amani itatoweka kiasi ambacho muuaji hatojua sababu zipi zilizompelekea kumua mwenzake, na muuliwa maskini naye hatojua kwa nini ameuliwa. Bali katika hadithi nyingine anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saatu hatta yakthura alharju, qiyama haitosimama mpaka kitu chenye kuitwa alharju kikithiri mno, kienee mno katika ulimwengu huu. Masahaba wakamuuliza, nini maana ya alharju ewe Mtume wa Allah? Akasema, alqatlu alqatlu, kiyama haitosimama mpaka mauaji yakithiri sana, damu za wasiokuwa na hatia kumwagika sana. Hii ndugu zangu ni ishara miongoni mwa ishara ya kuisha kwa dunia yetu na kukaribia kwa kiyama. Unzuru alana ila al-Iraq, tazameni ulimwengu wa Kiislamu ulivyochafuka, ulimwengu ambao unafahamika ni ulimwengu wa Waislamu na za Kiislamu. Tazameni Iraki ndugu zangu, la yujadu fihi istiqrar, hakuna utulivu tena katika nchi ya Iraki.
Military was clearly no match for the coalition. Just 3 weeks into the war, tanks rolled into Baghdad. On April 9th, the city fell, along with dozens of statues of Saddam Hussein. His tortuous reign had come to an end. But what had become of him?
Bali tazameni Syria hivi sasa, hakuna amani. Bali tazameni Misri, hakuna raha tena.
Necessarily the religious extreme in Egypt. But then you go to Mohammed Badi, who is the chief of the Muslim Brotherhood in Egypt.
Hakika inasikitisha kupita kiasi. Lakini tazameni Libya
Partisans ne sont pas clairs, affirme ce mercredi Human Rights Watch. Presque un an après la mort du dirigeant libyen, cette ONG de défense des droits de l'homme.
ilivyokuwa, sio Libya ya zamani. Sababu yote hii ni vurugu na kutoweka kwa amani. Lakini tazameni Tunisia, si tena Tunisia ya zamani. Yote haya yametokana na ukosefu wa amani. Kam yabki alladhina faqadu al-amna wa yatamannawna audatahu wa audata dhalika sultan al-jair. Tazama leo raia mbalimbali wanavyojuta, Wananchi mbalimbali, tazameni leo wanavolia machozi ya damu, ambao walivyokuwa wana amani walishindwa kujua thamani ya amani waliopewa na Mola. Lakini leo utawakuta wakitamani viongozi wao waliowakataa awali leo kurudi. Utasikia dhalika arrais alladhi tamannau zawalahu wa kanu yaquluna nahnu fi sayyi'il hal, huyo rais ambaye walimpiga vita, walimuoa katika kiti chake, walifanya maandamano ya vurugu, na katika misafara ya mamba kenge pia hawakosekani, wakatoka mabarabarani, hatumtaki kiongozi huyu. Kisa walishiba amani, shibe ya amani ikawapelekea wakawa sasa hawataki tena kuongozwa kwa amani, wana hamu ya kuona rangi za damu. Walikuwa wakisema maisha ni magumu, kiongozi huyu hafai, lakini leo wanasema kunna fi sayyi'il hal. Kweli zamani tulikuwa tuna hali mbaya, walakinana alyawma ila aswa'il hal, lakini sasa hivi hali yetu ni mbaya zaidi kuliko awali. Wallahi leo kuna watu, kuna wananchi, kuna raia, kuna mataifa mbalimbali duniani wanatamani marais wao wangelirudi. Warabu wanasema kalimati ya ret matibni beit, neno la laiti haijengi nyumba. Waswahili tunasema majuto ni mjukuu. Leo Wairaki wanamlilia Saddam Hussein. Zamani walimuita dikteta, walimuita ni katili. Leo wa Libya wanajua thamani ya Gaddafi. Kwa nini? Huwezi jua thamani ya amani mpaka ikutoweke. Na wallahi nchi zote zilizokumbwa na vurugu na machafuko hayawezi kurudi kama ilivyokuwa. Niambieni walau nchi moja ambayo ilifanya maandamano na vurugu ya kung'oa kiongozi wao, hatumtaki hivi na vile, alafu niambieni leo wana utulivu aina gani? Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema ichunge kweli kweli neema hiyo, na ujue wazi ya kuwa madhambi, maasi na maovu huondoa haraka neema. Wadawim alaiha bishukri lilahi, idumishe neema aliyokupa Mola wako kwa kumshukuru mno Mola. Fa innal ilaha sari'un niqam, hakika ya Mola ana tabia ya kuchukua neema yake isipothaminiwa na isiposhukuriwa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, hata nahnu huna fi Tanzania, sisi leo katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo hata walio nje ya nchi wanakubali ya kuwa miongoni mwa neema tulizopewa na Mola muumba mbingu na ardhi, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ni kutujalia kuwa na amani na utulivu muda mrefu sana. Lakini leo wapo ambao hawajui thamani ya nchi yao. Lakini leo wapo wasiojua utulivu na amani tuliyokuwa nayo katika Afrika hii, katika dunia hii. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazopigiwa mifano kwa amani na utulivu, lakini Watanzania wenyewe si wote wanaojua hilo. Ndugu zangu, nchi yetu ni miongoni mwa nchi za East Africa. Ukitazama nchi nyingi za East Africa ziliwahi kupita katika machafuko mbalimbali, katika vurugu mbalimbali, nanyi mnajua, mlikuwa mkisikia hata mkiona kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini bado Watanzania tunashindwa kumshukuru Mola kwa neema hii ya utulivu na amani aliyotupa, na hata tunashindwa kuendelea kumwomba atulindie amani yetu na utulivu wetu na asituvurugie. Ndugu zangu, nimejaliwa kuzunguka katika nchi za East Africa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Masala ya kiimani na amani, kwa ajili ya kwenda kueneza message, risala, ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na si nchi za East Africa tu, takriban sasa ni nchi 10 tumepata mialiko kwa Waislamu wa huko, njoeni mtuhubirie. Wallahi hakuna nchi ambayo tumejaliwa kwenda isipokuwa wananchi wale watatuomba, shekhe, kwa kuwa tunakufahamu, tunakuona kupitia katika CD mbalimbali, na wewe sasa si shekhe wa Tanzania bali ni shekhe wa East Africa na Afrika na dunia. Tunakuomba tutolee mada leo inayohusu umoja na mshikamano. Wallahi thumma wallahi, mwaka jana 2013 tulipoalikwa katika nchi ya Uganda, tukakutana na mufti wa nchi hiyo Sheikh Shaabani Mubaje. Nilikaa naye katika ofisi yake na kunipa nafasi katika khutba ya Ijumaa ndani ya msikiti unaoongoza kwa ukubwa wa East Africa nzima iliyojengwa na Gaddafi. Aliniambia, Shekhe, naomba mada yako tutolee umuhimu wa umoja na mshikamano. Lakini pia mwaka huu 2014, mwezi huu uliopita, mwezi wa 4, tulikuwa nchini Burundi na Rwanda na Kongo. Wenye Rwanda wakatuomba, wakatupa msikiti mkubwa kabisa wa Ijumaa kuliko misikiti yote unaofahamika kwa jina la Masjidu Al-Fatihi iliyopo jijini Kigali. Mada mufti ananiomba nizungumzie umoja, upendo, mshikamano. Lakini pia tulikwenda Mozambiki, na nyinyi mliona mihadhara yetu ya Mozambiki. Muhadhara wa kwanza tulioutoa katika eneo la wazi, zaidi ya watu 10,000 wakahudhuria, wakatuomba tuzungumzie i'tisam, umoja na mshikamano. Hawa wanajua thamani ya umoja, hawa wanajua thamani ya amani na umuhimu wa amani. Kwa nini? Kwa sababu walipata kuonja joto la jiwe. Lakini mimi na wewe Mtanzania ambao Allah ametujalia amani na utulivu, na nchi yetu inasifika kuwa ni nchi yenye kusuluhisha migogoro inayotokea katika nchi za kijirani. Hata mwaka jana Wakenya kidogo walivyoanza kuvutana katika mambo yao ya uchaguzi, rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete amekwenda kutuliza mambo. Sisi tumezoea kuwa wasuluhishi, watulizaji wa nchi za jirani na dunia kwa ujumla. Hatujazoea sisi kuwa na vurugu, lakini wako baadhi yetu leo wanatamani na liwale na liwe, na hata ikilipuka na ilipuke. Huko ni kuchezea kabisa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo dunia ya juu kabisa, dunia ya mwanzo ikichafuka huko tu Uarabuni, Ulaya, nchi za mashariki, nchi za Asia, pakichafuka tu hata maisha yanabadilika katika nchi yetu. Utasikia bidhaa zimepanda, utasikia dola imepanda, utasikia maisha yamekuwa magumu, utasikia baadhi ya bidhaa hazipatikani, kisa vita ya Marekani na Iraki. Vita vinafanyika mwanzo wa dunia na sisi tuko mwisho wa dunia. Wakipigana majirani zetu tu na sisi tunaathirika. Hebu niambie, machafuko yakiwa ndani ya nchi yetu, wallahi hakuna atakayeshinda, wallahi hakuna atakayefanikiwa, wallahi hakuna atakayepata faida, sote tutapata hasara. Viwanja vyako ulivyovinunua kwa gharama nyingi, nyumba zako ulizojenga kwa muda mrefu, mashamba uliyoyatengeneza, magarden uliyoyaandaa, mifugo yako, kila kitu chako utakiacha pindi machafuko yakija, na wewe utakuwa mkimbizi katika kambi za wakimbizi. Kwa hivyo lazima uangalie neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia. Leo inasikitisha kabisa kuona baadhi yetu tukisema ya kuwa nchi hii bwana hatuwezi kuheshimiana mpaka damu imwagike. Unajua thamani ya damu? Unajua ubaya kumwagika kwa damu?
Sikiliza Qur'ani tukufu inatuambiaje? Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala msithubutu kumwaga damu ya nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuliwa kwake. Na mpaka ikafika sehemu wana wa Israeli Allah akawaandikia akasema hivi, min ajli dhalika katabna ala bani Israila, kwa ajili ya hilo basi tukawaandikia wana wa Israeli ya kuwa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Mola aliwaambia wana wa Israeli, kuanzia leo atakayemwaga damu, kuanzia leo atakayeua nafsi isiyokuwa na hatia au kuleta vurugu au kuleta machafuko au kuleta ufisadi katika ardhi, huyo hukumu yake sawa na ameua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na mtu ambaye atalinda maisha ya mtu mmoja tu akahakikisha asipate taabu, damu yake isimwagike, huyo malipo yake anahesabiwa sawa kabisa na yule ambaye ameokoa maisha ya watu wote. Nahnu fi ni'ma adhima, sisi tupo katika neema kubwa sana. Wallahi, neema ya nchi yetu huwezi jua mpaka utoke nje ya nchi. Ifike sehemu tokeni Waislamu, ifike sehemu tembeeni wa Tanzania mkajionee. Ukitoka nje ndio utaona uzuri wa nchi yako, lakini ukikaa hapo hapo bana, hata maji yakikaa sehemu muda mrefu hubadilika, huwa ni maji machafu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, neema hii ambayo Allah ametujalia sisi, ambayo leo hatuioni. Mimi nitakupa mfano mmoja. Nimejaliwa kwenda katika baadhi ya nchi za Kiarabu kwa mwaliko wa Waislamu wa nchi hiyo, niende nikatoe darsa mbalimbali, mihadhara mbalimbali, mawaidha mbalimbali, mahubiri mbalimbali. Nchi hizo ni za Kiarabu na ni za Kiislamu na ni za Waislamu. Wallahi, takriban nchi zote za Kiarabu na za Kiislamu hauruhusiwi kutoa muhadhara hata msikitini isipokuwa kwa kibali maalum. Hadi khutba za Ijumaa, wenzetu wanatungiwa khutba za Ijumaa na Wizaratul Awqaf, wizara ya dini na wakfu. Kila Alhamis ndo zinaprintiwa, kila msikiti watakuwa wana faksi yao au kompyuta yao au printer yao, wana printi zile khutba, wanaandikiwa vile walivyoagizwa na viongozi wao. Nilikwenda katika baadhi ya nchi nikapelekwa wizarani kufanyiwa interview, ninafaa kuzungumza na Waislamu wa nchi ile. Wakanipitisha, wakanikubali na wakanipangia mada za kusema, wakaniambia zungumzia imani na mambo ya imani na kumpenda Mtume. Lakini leo sisi tuna uhuru mkubwa sana wa kuabudu, lakini wengine watakwambia haya, tazame ushehe kashashikishwa. Kashikishwa nini? Usikimbilie kumtuhumu kiongozi wa dini juu ya spichi aliyoitoa mpaka uangalie ana mashiko, ameyatoa wapi? Ameyatoa katika Qur'ani na Sunna. Kama amezungumza kwa mujibu wa dalili, hakuna haja kumtuhumu. Unamtuhumu wa nini na yeye anakupa ushahidi kwenye kitabu chako? Ikiwa ameongea kitu nje kabisa na ushahidi na hana ushahidi, unaweza hapo kumtuhumu. Wallahi, hata Qur'ani tukufu madrasa haiwezi kusomeshwa mpaka upewe kibali maalum. Sisi leo tunaweza kuongea tunavyotaka. Sisi leo tunaongea kwa mapana na marefu. Sisi leo tuna uhuru mkubwa sana kufanya mambo yetu, lakini wako wanaona hapana, tumo ndani ya utumwa. Hebu jaribuni kutoka nje ya nchi, kaangalieni wenzetu walivyo, alafu pimeni na nyinyi mulivyo, ndiyo itakuwa rahisi nyinyi kugundua na kuthamini neema aliyokupeni Mola wenu. Ala falnahris bikulli thaman hadha al-amn Alladhi a'tana al-Maula. Ndugu zangu, chonde chonde, hebu tujaribu kuilinda, hebu tujaribu kuithamini hii amani na huu utulivu na huu uhuru aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala katika nchi yetu. Na mujue ya kuwa iko siku tutaulizwa juu ya neema hii. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mbalimbali alizokupeni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, baladuna baladul amni wal aman, nchi yetu inajulikana na inasifika kwa amani. Baladuna baladun mubarak, nchi yetu ni nchi iliyobarikiwa na Mola. Baladuna baladul istiqrar, nchi yetu ni nchi ya utulivu. Fawallahi ghairuna yahsuduna ala hadhihi ni'ma, walio nje wenzetu katika nchi zingine wanatuhusudu, wanatuonea gere kabisa juu ya neema hii tuliyopewa. Juzi nilipokuwa Rwanda na Kongo, wenye Rwanda na Wakongo wananiambia mashallah, Tanzania bana hamjawahi kupigana, hamuna historia ya machafuko. Ina maana wanawaonea gere wa Tanzania, wakati huo wa Tanzania hawana habari na hawathamini huu utulivu na hii neema ambayo amewajalia Mola, neema ya amani. Leo kuna nchi wenzetu hawawezi kuswali swala ya alfajiri misikitini, maisha yao wanaswali peke yao majumbani, wanakosa sala ya jamaa na fadhila ya alfajiri, kwa sababu kitoka tu utakuwa hujarudi salama. Sisi leo unaweza kukata mitaa tena ukachagua msikiti huu ni wa kunuti, siutaki, na kwenda watatu ambao hauna kunuti na hakuna anayekusumbua. Na kama kuna usumbufu ni hawa vibaka wadogo wadogo ambao kila eneo wameenea. Innaha hadiya min Allah, ni zawadi kutoka kwa Mola. La ya'rifu thamanaha illa man faqadaha, hakuna atakayejua thamani ya neema hii aliyotupa Allah sisi Waislamu na sisi wa Tanzania kwa ujumla, isipokuwa atakaye ukosa neema hiyo. Fa as'alu Allah an yudima ala baladina al-amna wal-amana wal-istiqrar. Namwomba Allah nikiwa juu ya mimbar ya Mtume Muhammad aidumishe nchi yetu kwa amani, aidumishe nchi yetu kwa utulivu wa hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, kilichonipelekea leo mimi kuzungumzia umuhimu wa amani ni huu msafara wetu wa mwezi wa jana uliopita April mwaka huu 2014. Tumepata mialiko ya kidawa nchi tatu, takriban kama wiki tatu: Burundi, Rwanda, Kongo. Warundi waliwahi kupigana kisa ubaguzi wa kabila, na nyinyi mnajua. Wenye Rwanda katika mapigano ya kihalaiki yale maarufu kabisa mwaka 1994, mamilioni ya watu waliuawa. Tatizo ni dhambi ya ubaguzi. Na leo katika nchi yetu dhambi ya ubaguzi inaanza kuingia kidogo kidogo. Watanzania tunaanza kubaguana. Tulikwenda katika jumba kubwa kabisa la makumbusho kwenda kujionea athari na ubaya wa machafuko na mapigano katika nchi ya Rwanda.
Interahamwe kama unasikia, hao ni vijana waliokuwa wakitrainiwa kuua, na unaona vitu walivyokuwa wakitumia mapanga.
Na hapa chini tunaona kuna
Hizi ni silaha zilizotumika. Kwa hiyo unaona kwamba ni
Wallahi tulitoa machozi. Wenye Rwanda wenyewe wanakwenda kuzuru eneo lile, kwenda wengine kuwatazama wazee wao, mifupa ya wazee wao, na kwenda kuombea maombi mbalimbali. Na kila utakayekutana naye anaingia hali ya kuwa anacheka. Wengine wallahi walikuwa wanapoteza fahamu, wana chumba maalum wamewekewa katika yale mapigano ya kimbari, wenyewe wanaita ni genocide. Hatujawahi kuona live fuvu ya binadamu. Kumbe binadamu kisha kufa bwana unatisha, hakuna mbaya kama wewe. Kumbe nyama zinakusitiri bwana, kumbe uzuri wako, uhensamu wako ni mashavu haya aliyokujalia Mola. Nyama zikishatoka unabakia kuwa fuvu, vichwa vimepangwa na wenye Rwanda. Nimewapongeza katika lile. Kwa nini?
Wanataka kutoa funzo kwa raia wao, watazame ubaya wa mauaji ili wasithubutu tena kuvuruga amani. Wameturuhusu kuingia na kamera zetu, wametupokea mapokezi ya kimataifa, wakatuambia tokea wameanza kuonyesha maonyesho hayo na kufungua milango kwa dunia, njoeni muone athari ya vita na ubaya wa vita katika dunia. Viongozi wa kwanza wa kidini, wawe wa dini zozote, ni nyinyi akina Sheikh Kishki na wenzake kutoka Tanzania, ndio wa kwanza kuzuru eneo lile. Na ndio maana tukasindikizwa na waandishi wa habari zaidi ya 10, tukawa tunahojiwa live, tukawa tunaulizwa maswali, vyombo vyote vya habari, viongozi wa kidini kutoka nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza viongozi wa kidini wanakwenda kuzuru athari ya mauaji yale. Kumbe wanaokwenda siku zote ni wanasiasa, tuna watu wa asasi mbalimbali. Tukapata sisi sharafu kubwa, tukapata heshima, tukavunja rekodi kwamba sisi ndio viongozi wa kwanza wa Kiislamu, lakini pia ni wa kidunia, lakini pia wa Kitanzania. Tulikwenda kutazama. Baada ya kuona yule mfafanuzi anayetufafanulia athari ya vita anatuonyesha fuvu baada ya fuvu, meno yako inavyotisha, pua yako, jicho, kumbe hata ngumi inaingia hapo ulipo. Unaona una jicho dogo, una jicho kubwa na baya binadamu, hujui tu. Wanasema unamwona fuvu huyu, unaona kapasuka, huyu aliuawa kwa shoka. Anapigwa shoka mtu mpaka inafika katikati ya kichwa, inapasua kichwa. Unamwona huyu ana tobo pembeni, aliuawa kwa risasi. Wallahi mauaji ndugu zangu hayana huruma. Wallahi ndugu zangu hii, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuua ni katika madhambi makubwa sana. Tumekwenda sehemu, tumeonyeshwa watoto wadogo wanaogelea katika swimming pool. Anakuja mtu na bomu lake anawatazama, pua hii sio kama ya kwangu, mimi ya kwangu imechongeka, ya kwao hii pana, kwa vyovyote hao wenzangu. Watoto wachanga wasiokuwa na hatia wanaogelea, anawatilia bomu katika swimming pool, wanalipuka, wanakufa. Picha zao zipo. Wenye Rwanda wamefanikiwa kuweka picha zote ili tupate mazingatio dunia na hata wenye Rwanda kwa ujumla. Lakini pia watoto 1000 wanaosoma nursery school waliuawa. Ilituliza sana ndugu zangu. Anakuja adui, kisa hawa sio kabila yangu, anawakamata miguu, anawapiga kwenye ukuta wa darasa lao.
Mtunza kumbukumbu wa eneo hili. Hii kabla ya mauaji hayo kutokea, hichi ilikuwa ni chumba cha darasa la nasari ambapo watoto walikuwa wakikaa humu na wakijisomea. Na kama mnavyoona, hii ni aina ya mabenchi ambayo mtoto alikuwa ana uwezo wa kukaa hapa namna hii na kuandika katika daftari lake. Lakini kilichotokea wakati wa mauaji hayo, wauaji waliokuja kuwaua walivamia hadi eneo hili, na eneo hili ambalo unaliona ilikuwa ni mtoto anakamatwa miguu, kisha kichwa chake kinapigwa ukutani. Ndio hii ni mabaki au athari ya damu au ya ubongo zilizoganda katika eneo hili. Na vile vile nadhani unaweza kujishuhudia mpenzi mtazamaji.
Athari ya ukuta tukaonyeshwa ubongo na damu mpaka leo. Tumewapigia picha, msio na wasiwasi wa Tanzania, mtaona. Sema hawa ni watoto, haya ni madeski yao mnayaona. Ukiingia pana uvundo, pamechafuka, hawataki kuosha, wanataka pabakie kuwa ni historia. Anapigwa mtoto kichwa chake kwenye ukuta, kisa sio kabila yangu. Moja ya mambo yaliyosababisha, sababu kuu iliyosababisha nchi ya wenzetu, jirani zetu wenye Rwanda kupigana ni ukabila, ni ubaguzi. Inafika sehemu baba Mtusi kamuoa Mhutu, pakisha chafuka, anamwambia hatuna udugu tena. Sasa anaua mke wake. Kilichosikitisha zaidi na watoto uliowazaa mwenyewe ukawahangaikia. Baba anakuja anatazama sura za watoto, akiona sura ya mtoto imefanana na mama yake, anamwambia huyu ni wa pili, sio upande wangu, sio kabila yangu. Anachinja mtoto wake. Wakati mtoto anarudi kwa baba, Mtoto akiwa Mzaramu, baba atakuwa Mzaramu. Baba akiwa Muhutu, mtoto atakuwa Muhutu. Huwa tunafata ukoo na kabila wa baba. Wakalisahau hilo. Shetani ndugu zangu amefanikiwa katika hili, na ndio maana malaika wa Allah, Allah alipotaka kuumba binadamu, baba yetu Adam, aliwaambia malaika, nataka kumuumba kiongozi na mtawala katika ardhi hii. Malaika hawakulikubali hilo. Malaika wakatoa pendekezo lingine kabisa tofauti na hilo. Nini walisema? Kipi walichokisema? Walitabiri utabiri. Utabiri wao ulikuwa unasemaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislam wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah. Ndugu zangu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa afya na utulivu na amani wa hali ya juu. Ndugu zangu, malaika wakakomplain kama wanavyosema watu wa kisasa, wakasema taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa yasfik ad-dima. Ewe Mola, kwani sisi hatutoshi kukuabudia? Kwani sisi hatutoshi kukutumikia? Mpaka sasa unapanga kuumba mwanadamu ambaye ataleta ufisadi katika ulimwengu, ambaye atamwaga damu katika ulimwengu. Lakini Mola analijua hilo kwamba sisi ni watukutu, sisi tuna madhambi, sisi tu ni watu wenye mapungufu, anajua. Akamwambia hilo nimeshalipitisha, nami ninajua msiyoyajua. Utabiri wa malaika ukadhihiri. Ndugu zangu, leo wanaoongoza kwa kuuana, wallahi sio wanyama katika mbuga za wanyama, isipokuwa ni wanadamu. Sisi tu ndio tuliochafua dunia kwa kero mbalimbali, kwa vurugu mbalimbali, kwa mwagaji wa damu. Kama walivyosema malaika, ndivyo ilivyokuwa. Ni waase ndugu zangu Waislamu, dini yetu ni dini ya amani, ni dini ya utulivu, na imeagiza amani na utulivu. Asiyejua hilo atakuwa hajasoma vizuri dini yake. Hebu jaribu kusoma. Allah anaapa kwa mji wa Makka na anasema wa hadha albaladi alamin, na apa kwa mji huu wa amani wa Makka. Allah amewapa Makuraishi amani na vyakula na riziki mbalimbali, na akawaambia niabudieni mie niliyokupeni amani. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wamwabudie Mola aliyewalisha akawaondolea njaa, na wamwabudie Mola aliyowapa amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina, anasema hamuoni ulinzi na amani niliyouleta katika mji wa Makka. Makka ni mji umetulia sana na una amani tokea wakati wa Mtume mpaka hivi leo. Mola anawaambia Waislamu, kumbukeni amani niliyokujalieni katika mji mkuu wenu ambako ndiko mnakwenda kutekeleza nguzo ya hija. Atakaye kuambia Uislamu si dini ya amani, huyo haujui Uislamu vizuri. Lakini pia wako baadhi yetu wachache tunadhani Uislamu ni dini ya chinja chinja, dini ya vurugu, dini ya machafuko. Si kweli ndugu zangu. Atakayesema hivyo atakuwa hajui vizuri dini yake. Nchi yetu ilikumbwa na baadhi ya matukio ambayo hayakuwa matukio ya kiamani.
Matukio ya kiunyama kabisa. Katika mwaka uliopita tuliona sisi baadhi ya viongozi wa dini, wengine Waislamu walikoswa koswa na hata walipigwa risasi, lakini wengine ambao si Waislamu walipigwa marisasi na hata wakauliwa, wengine wakakosa maisha yao. Lakini pia tumeona machafuko mengine, viongozi wa dini wengine wamemwagiwa matindikali huko Zanzibar, huko Arusha. Lakini mpaka wafanya biashara ambao wanachangia uchumi wa nchi na kuwapa ajira hata wananchi pia na wao walimwagiwa tindikali. Lakini pia walikuja wageni wasichana wadogo ambao hawana matatizo na sisi, wameingia katika nchi yetu kwa kutumia process na taratibu zote. Huko Zanzibar na wao wamemwagiwa tindikali. Mimi siamini kama matukio haya yanafanywa na Muislamu, lakini pia siamini kama anafanya Mtanzania. Waislamu wapo tokea Tanzania inapata uhuru na hata kabla, na Watanzania wapo tokea Tanzania inapata uhuru mpaka leo baada ya miaka 50 na ndo hayo yatokee, na wasiwasi wasije wakawa watu wa nje ambao wanatonea gere juu ya amani yetu hii. Ndio sasa wanapenyeza au wanawatumia baadhi yetu ili waje sasa wavamie nchi, wajifanye wanakuja kulinda, ndio waanze kuchota sasa mali na neema mbalimbali tuliojaliwa. Hatujui wakati mwingine nchi za nje zinasababisha vurugu, mnagonganishwa bila kujijua wenyewe. Nataka niseme ujumbe huu ufatao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ujumbe wangu huu na hakika utamfikia. Nataka nimwambie ya kuwa viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana kuelimisha jamii na kuleta amani na utulivu katika nchi. Na wao ndio watu pekee ambao Mola amewajalia wamekamata nyoyo za watu, kwa sababu wao ni watumishi wa Mola. Wanasikilizwa kwa uharaka na wananyenyekewa kuliko hata wana wa siasa. Kwa hivyo sisi tunaahidi ya kuwa tutahubiri masala ya imani na amani kwa ujumla, na kama machafuko yatatokea basi haitotoka kwa watu wa dini, hasa waliojua dini vizuri, waliosoma kitabu, hasa waliosoma Qur'ani kisawasawa, hawawezi wakavunja amani, na hata waliosoma Injili hawawezi kuvunja amani. Vyote ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiwasi wangu, amani yetu inaweza ikalegalega kwa upande wa wanasiasa. Tunaona wanapolumbana bungeni, mpaka sisi tuliokuwa nje sasa tunaanza kuogopa kwamba wakati wowote sasa hawa watapigana. Tunaona wanakutana takriban siku 60, 70, hakuna watakachojadili cha maana zaidi ya kulumbana na kutukanana. Ifike sehemu hata wanasiasa na wao wanahitaji mawaidha yetu, tukutanishwe nao, tuwaambie umuhimu wa amani na utulivu, na Mungu anasema nini katika vitabu vyake juu ya matamshi makali magumu ambayo wanayasema yanaweza kupeleka kuvunja amani ya nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais tumuombe kupitia katika hotuba hii ajaribu afanye kama wanavyofanya Wakenya. Nchini Rwanda tumepewa historia fupi sana imenifurahisha. Nchi ya Kenya ina tabia kila mwaka hupeleka wabunge zaidi ya 50 kwenda kujionea tu makumbusho yale. Rais wa nchi akishaona tu bunge limechafuka, kuna wachache wanatumika kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi na kutaka kuvuruga vichwa vya wananchi, anawakodia ndege maalum siku tatu, kila kitu juu ya serikali. Wakirudi kila mmoja anafyata mkia. Kila mmoja anajua fuvu hili siku atakuja kwa mwanangu kama sio baba yangu na mamangu. Ifike sehemu Mheshimiwa Rais na yeye apeleke baadhi ya Watanzania huko Rwanda wakajionee, kwa sababu kama hujaona hauwezi kuogopa. Lakini pia Watanzania tuwe tuna tabia ya sisi kwenda tukatembee, tuone wenzetu wanasemaje, wanavyoahidi, wanavyojuta kwa mauaji. Tulikutana na mtu mmoja kiongozi wa dini Rwanda, ni ustadhi, wallahi alituliza na mtamuona katika CD zetu. Anasema familia yao ni watu 9, baba, mama, ndugu zake.
Wote wameuawa, kabaki peke yake. Ndiye anayeanzisha familia yake. Anaongea kwa uchungu sana.
Na mimi niko mmojawapo survivor wa haya mauaji ya halaiki huku Rwanda ya Watusi. Kwa hiyo na mimi nimebaki mwenyewe kwa familia nzima. Niko survivor mtu mmoja niliyobaki kwa familia yangu.
Huwezi kuyajua mpaka yakukute, ndugu yangu. Ndugu yangu Muislamu, nimalize khutba yangu na hii aya ya Qur'ani ambayo Allah anawazungumzia baadhi ya watu ambao ni wasemaji wazuri. Ukimtazama usemaji wake unaweza ukadhani ana nia njema na watu, ana nia njema na nchi, kumbe hakuna muhasimu mkubwa kama yeye. Allah anasema katika sura ya pili Al-Baqara, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam. Miongoni mwa watu wapo ambao maneno yao ni matamu, akizungumza utadhani anatetea maslahi ya umma, maslahi ya nchi, kumbe na anamshuhudisha Mola juu ya yale yaliyomo katika moyo wake, lakini kumbe hakuna muhasimu mkubwa kama yeye. Atafaiti ili alete machafuko na uharibifu katika ardhi, aweze kuteketeza mimea, aweze kuua watu, aweze kuiharibu nchi. Ndugu zangu Waislamu, nikamilishe na kisa hichi, na mada hii ya umuhimu wa amani ni mada ndefu sana, tutaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Allah, lakini nataka nikuonyeshe mtume wetu Muhammad namna alivyokuwa akipenda amani na namna ambavyo hata akija mtu kumvamia alikuwa mwingi wa kusamehe na alikuwa ni hana historia kulipiza kisasi. Hayo ninayoyasema yamo na katika vitabu vyetu na vina ushahidi wa kutosha. Kuna mtu anaitwa Thamama ibn Athal. Kabla kusilimu kwake hakuwa Muislamu mwanzoni. Aliwahi kutoka katika mji wa Makka akabeba silaha akaelekea katika mji wa Madina, anamtafuta Mtume Muhammad, anamtafuta rais wa manabii na mitume, anamtafuta imamu wa manabii na mitume, anamtafuta mtume wa mwisho, anamtafuta kiongozi bora, anamtafuta kiumbe bora kuliko viumbe wote, anamtafuta ili amuue. Kwa ujinga wake alipofika Madina akaanza kuchomoza silaha yake mkononi, akawa anamtafuta mtume huko ana jazba. Akakutana na sahaba wa mtume, mwanafunzi wa mtume anaitwa Umar ibn al-Khattab. Akamwambia, unaelekea wapi? Wewe si mkazi wa Makka? Na mbona una shari, umekamata upanga mkononi? Akamwambia, tumechoka vitendo vya Muhammad, tumezoea kuabudia miungu 360, katuletea dini mpya eti Mungu mmoja. Tumechoka, nimewaahidi Makuraishi, mimi nakwenda kumaliza habari za Muhammad. Akamwambia, unasemaje? Unathubutu kuongea maneno haya mbele yangu? Hunijui mimi nani? Mimi ndio waziri wa ulinzi wa Muhammad. Kwa hivyo akamkamata, na Umar alikuwa ni pande la baba, hata akipanda juu ya farasi miguu yake ilikuwa inaburuza chini. Akamkamata, akamdhibiti, akamaresti, akamfunga mikono kwa nyuma, akampeleka mpaka katika msikiti wa Mtume Muhammad, akamfunga katika nguzo. Ilikuwa ni karibia na saa 10 sala ya alasiri. Akamfunga pale, alimchukua muda mrefu, lakini akamfunga katika msikiti. Sala ya alasiri ilipoingia na Mtume akaingia msikitini, akamkuta yule bwana kafungwa katikati ya msikiti, tena katika nguzo ya msikiti, na anamjua huyu si Muislamu. Akajua kwa vyovyote huyu amekuja na lake jambo. Akaswali, akaswalisha, akaongoza ibada vizuri. Baada ya kumaliza akauliza, huyu si fulani? Kwa nini kafungwa? Umar akamwambia, ya Rasulullah, huyu jamaa alikuwa anakutafuta, tena anatangaza wazi leo anakuua, kwa hiyo nimemdhibiti huyu hapa. Umar akawa anategemea Mtume atasema, ala, kumbe kaja kuniua, basi mshughulikie yeye. Lakini Mtume akasema mfungulieni. Akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa akamtazama akasema, lakini anaonekana amechoka sana, hajala chakula, inaonekana huyu adui kaja kukuua, unauliza njaa yake, na adui lazima umtakie njaa. Akasema hivi, hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar, mmempa chakula huyu? Nyinyi mchana mlikula, si mlimkamata mchana huyu, chakula mmempa?
Umar anasema du, hii kali sasa hii. Unauliza mpaka chakula mtume? Wewe kweli mtume. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Alipata usalama, alipata amani, lakini pia alipewa chakula. Ilikuwaje ndugu yangu? Mimi na wewe tukutane Ijumaa ijayo biidhni al-Maula jalla fi ula. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana nas'aluka al-amna fi al-balad wal-islaha fi al-walad. Allahumma innana nas'aluka al-amna wal-aman. نسألك الاستقرار في بلدنا في تنزانيا. اللهم احفظنا واحفظ لنا بلدنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. Ewe Allah, tunakuomba ututeremshie baraka zako. Ewe Allah, tunakuomba ututeremshie kheri zako. Ewe Allah, tuteremshie utulivu na amani kutoka kwako. Ewe Allah, tulinde Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ewe Allah, tulindie nchi yetu ya Tanzania. Ewe Allah, tulindie Afrika yote. Ewe Allah, tulindie dunia yetu yote. Ya Rabbi, tunakuomba kila la kheri. Ya Rabbi, tunaomba ulinzi wako. Ya Rabbi, tunaomba utulivu kutoka kwako. Ya Rabbi, tunaomba amani kutoka kwako. Ya Rabbi, wenye nia mbaya nasi wadhibiti mapema. Ya Rabbi, tunakuomba siku ya mwisho utuingize peponi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.